Asilimia kubwa tayari mtakuwa mmeshaipata hii message ya Zari ambayo alimtumia Diamond Platnumz siku ya jana, lakini kuna kitu ambacho watu wengi sana hawajagundua kuhusiana na message hii na ujumbe ambao Zari alimtumia Hamisa Mobetto kwenye message hii ambayo Zari alimtumia Diamond Platnumz. Hii ilikuwa ni message ndefu sana na watu wengi wanasema jamani, Zari mbona Hamisa sasa hivi alikuwa ametulia kabisa na alikuwa amefocus na maisha yake, lakini inakuwaje unaanza kumshambulia Hamisa kwa mara nyingine tena? Kama unakumbuka vizuri, miaka nyuma kidogo 2017 18 pale kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady, walikuwa wanarushiana maneno kila kukicha, lakini baadaye wakatulia. Na kwa bahati mbaya sana kumbe Zari bado walikuwa na kinyongo kikubwa sana na Hamisa, na katika wanawake wote ambao Zari hajakuwasahau, basi Hamisa anaweza kuwa ni mwanamke wa kwanza kabisa ambaye Zari hampendi sana, kwa sababu Hamisa ndio chanzo cha kuvunja ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa kwenye huu ujumbe ambao Zari aliweza kuandika siku ya jana, ulikuwa ni ujumbe mrefu sana, lakini hapa nitadili na ujumbe ambao Zari alimwandikia Hamisa Mobetto. Itabidi Hamisa aweze kusikia ujumbe huu moja kwa moja kutoka kwa Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa, chanzo cha ugomvi ni kuhusiana na ile show ya Netflix ambayo inaitwa Young and Famous, ambapo Diamond Platnumz alisema kwamba Zari bado anatamani kuzaa mtoto na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo lilimuuzi sana Zari the Boss Lady, na ameweza kuandika mambo mengi sana kwamba yeye hana shida kabisa na Diamond Platnumz wala hatamani hata kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Sasa pale chini Zari amempa onyo Diamond Platnumz, amemwambia kamwe usije ukanilinganisha na wanawake wengine ambao unawazalisha. Mimi niko kivingine kabisa na mimi niko level nyingine kabisa. Na hapa chini anaendelea kumwambia, anasema kamwe usinifananishe na mwanamke wako ambaye career yake ya muziki imefeli. Hapa moja kwa moja anamaanisha Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa Mobetto alianza kufanya muziki 2018 pale, lakini kwa bahati mbaya sana mapokezi yalikuwa sio mazuri. Hivyo ndani ya mwaka huu Hamisa hatujaona tena akijihusisha na muziki, na hapa ndipo ambapo Zari anasema kwamba career ya muziki ya huyo mtu imefeli. Lakini ukiangalia juu juu hapa hutoelewa, lakini kwa maana ya halisi kabisa hapa Zari alikuwa anamaanisha Hamisa Mobetto kwamba career yake ya muziki imefeli, lakini pia amefanya surgery ya kujiongeza makalio. Hapa moja kwa moja pia Zari the Boss Lady amemmaanisha Hamisa Mobetto kwamba kuna surgery moja ambayo inaitwa BBLS ya miaka 5. Yaani hapa utafanyiwa surgery ya kuongeza makalio, lakini ndani ya miaka 5 umbo lako litarudi kama kawaida. Na hicho ndicho kitu ambacho Hamisa amekifanya, na Zari anakijua vizuri kabisa kwamba Hamisa amejiongeza shape kwa hiyo njia yao hiyo ambayo inaitwa BBLS ndani ya miaka 5, kwamba shape lake linaweza likarudi kama zamani au likasinyaa kama zamani ndani ya miaka 5. Sasa Zari hayo mambo yote anajua, na hapa anamaanisha Hamisa Mobetto. Unajua Zari ana chuki sana na Hamisa Mobetto, ni tofauti kabisa na Tanasha Donna, ni tofauti kabisa na Zuchu, ni tofauti kabisa na wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao, lakini anafuatilia kila hatua ya Hamisa Mobetto, na alikuwa anajua kabisa kwamba Hamisa ameanza muziki na muziki wake umefeli, na hapo ndipo Zari the Boss Lady pia ameingizia hapo kwenye hiyo message ya Diamond Platnumz kwamba muziki wake umefeli, lakini pia anasema kwamba ile surgery ambayo amefanya Hamisa ni surgery ya BBLS ya miaka 5, kwamba ndani ya miaka 5 umbo lake linaweza kurudi tena kama zamani la Hamisa Mobetto. Unajua stori za Hamisa kuhusiana na kuongeza shape zilikuwepo, lakini leo hii Zari ameprove kabisa na kusema kwamba kuna strategies mbalimbali za kuongeza shape, na aliyotumia Hamisa Mobetto ni ya miaka 5 tu ya BBLS ndani ya miaka 5. Sasa unajua, ili hadi uelewe vizuri kabisa hili itabidi usome kwa makini kabisa. Mara ya kwanza mimi hapa nilipoona kwamba muziki wake umefeli, basi moja kwa moja nikajua kwamba Zari anamaanisha kwamba muziki wa Diamond Platnumz ndio ambao umefeli, lakini kumbe alikuwa anamaanisha muziki wa Hamisa Mobetto ndio ambao umefeli. Kuna vitu vingi sana ambavyo ukichambua kwenye hii message unaweza ukakutana navyo, lakini kwa jicho la juu juu tu utahisi kwamba hii message ni moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Hapana, kuna watu wengi sana ambao wamehusishwa kwenye hii message na watu wanasema jamani, Zari ni nini haswa kimemkuta hadi ameamua kufanya hili? Na natumaini Hamisa mwenyewe atakuwa hajatambua hili jambo kwamba Hamisa amesemwa na Zari kupitia hii message. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako na ushauri wako kuhusiana na jambo ambalo Zari amelianzisha siku ya jana. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.